Mchezo wa kwanza wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa mnyama Simba umetamatika. JKU 1 akashtua kaburi, Simba 3 za kibabe. Naye Mzaramo kutoka Mbagala mpaka kwa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Bwana, matokeo ndo hayo. Mechi ya kwanza umeridhika na ulichokiona ama kuna vitu havijanoga bado Mzaramo?
Kwanza ukisema hapo kwa mama Kizimkazi unatakiwa kumalizia hana baya, apewe heshima yake. Ukishasema tu mama Kizimkazi basi hana baya, apewe maua yake.
Okay.
Mechi tumeiona. Unajua leo ilikuwa maiti inatafuta sababu ya kumng'ang'ania shehe. Unajua ukicheza naye mechi ya kwanza anajaribu na yeye kufanya ufundi. Lakini alivyoona sasa leo papatu papatu ndo alikuwa anajaribu kujipapatua. Unajua dakika kama 25 Simba tumecheza baada ya kupata goli ikawa inapigwa biriani, maua yanamwagwa. Ulikuwa unaona pale watu mpira zinapigwa pasi. Baadaye walivyochomoa tukawaona wanatupanda kichwani. Kipindi cha pili kocha Benchika umeona akasema hapana, ngoja nimpelekee nguvu kidogo na niwaambie sasa tuwapush, tucheze mpira wa kikubwa. Ukapigwa mpira wa kikubwa. Hatari hatari, ndio ile uloiona ile hatari kubwa.
Hatari. Kwa ule kipindi cha pili kile ule mpira kikubwa ule.
Na baada ya kuwafunga pale sasa yakaanza tena kumwagwa maua. Umeona biriani, maua yanamwagwa, watu wanakanga chips tu jukwani. Kwa hiyo ile maiti tukaamua kuitelekeza kabisa, kuifukia na kuikandamiza, kuwaona huyu ndo bye bye. Na kama unavyojua haya kwenye mashindano, unajua hili kundi letu hatuwezi kukubali tukawa sisi tunakwenda kama underdog. Haiwezekani. Ukubwa wa Simba sio hivyo. Tunajua watoto walikuwa wanatafuta vingi, wengine unashikaa unawaona watoto wenzao wanasajiliwa, wao wako pale pale vipi? Wakaamua sasa wajionyeshe, wajitoe kadri wanavyojitoa, ila hali tu na wao waone kama riziki itapatikana. Ndio maana ukaona mechi ngumu, lakini ilikuwa mechi kweli, wamepambana vizuri JKU, wamepambana vizuri na sisi tukasema haiwezekani, kwa ukubwa wetu lazima tuwafunge. Mwisho wa siku kalala, kwa sababu hapa kwenye kundi tunataka kuja ile kwenye mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai.
Waja we. Kwa hiyo kana kwamba
Mlungu shibidu. Yani lazima Mungu ageuke. Wa juu sasa aje chini, wa chini aende juu. Si unajua sasa hivi wa juu yuko nani? Si yuko Singida juu.
Kwenye kundi kashinda mechi zake zote mbili.
Sasa anakuja. Zote mbili ana pointi 6.
Na ndio mchezo unaofuata.
Sasa anakuja tunamkamata yeye.
Mnamaliza naye.
Tunamalizana naye anarudi pale sasa ndo unasema wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Tunamdondosha chini pale, tunakaa sehemu yetu.
Mnamaliza naye PR.
Hayo ndo matatu. Mpapai huo.
Mpapai.
Anakuja kukamilisha ratiba, tunampiga za kutosha, shughuli inakwisha.
Saa 7 mchana leo ametambulishwa Chuma, mchezaji kijana kutoka hapa hapa kwenye ardhi ya Kizimkazi, ardhi ya kisiwa cha Zanzibar. Na mchezo wake wa kwanza, tachi yake ya kwanza inakwenda kuwa goli. Umemwonaje kijana Salehe, ambako kuna watu wanaweza kusema mliibiwa Sheikh, yani mliibiwa, lakini leo kuna mchezaji mpya, na umemwonaje kwa kiwango chake?
Kwanza ukimwangalia mchezaji unamwangalia tachi yake. Kwanza mpira hautake. Ukimuona kauchukua mpira kwenye mguu wake, basi akiuanzisha katafuta chumba. Mchezaji anado, lakini akipata mpira akianza chumba akiupata, anajaribu kukimbia nao. Sasa tunakumbuka sasa Shiza Ramadhani Kichuya, mzee wa kuwagaragaza, ndo mfano wake. Huyu ndo pacha wake huyu. Sasa anakuja sasa kufanya yale makubwa, kama atakazana na akajua hii ni timu kubwa, natakiwa nicheze kikubwa, basi hakika tutafufua kipaji ambacho kimejificha. Sio kama wale sijui wakanani kule Simba wanamtaka, sijui nani Coast wanamtaka, sijui nani. Hapana. Huyu amesajiliwa, hamna mtu anayomjua kwamba anakuja Simba. Mpaka mwisho anatangazwa. Unajua si hatuna mambo mengi. Si umewaona wale watu waliokuja na membari ya Sheikh Kipozeo? Kuna watu jana wamemleta mchezaji, wamemtambulisha yuko kwenye membari ya Sheikh Kipozeo. Wamemkunja mule utafikiri maiti. Wote walikuwa wanajua ubunifu. Unafanya mchezo nini?
Kwa hamna kitu pale. Kwa utambulisho wa Augustine Okra jana kwa Yanga kwako unasema ni kama maiti ilikuwa ile.
Iko wapi?
Sio sawa, haikupendeza, haifai kwa vile.
Si umemwona wamemfutika? Wewe ukiwekwa mule umefutikwa vile, ukapelekwa pale utakubali? Umefutikwa vile we utakubali?
Kama maiti umefutikwa unaende pale.
Mimi sikubali.
Hakuna hiyo. Mwisho wa yote tunakuja tu pale. Wamekuja na kiki za Simba. Kwa sababu waliomsajili sisi tunamjua. Kwetu alikuwa Ahmada. Ndio maana alishindwa kucheza mpira. Lakini ukiachia Ahmada, alikuwa ni mtu ambaye mwenye hasira, mkorofi. Alikuwa anapigana na wachezaji. Kama unakumbuka mara ya mwisho alitaka kumpiga mzungu hapa mpaka mzungu kavuja mkataba. Unakumbuka? Achilia mbali huko mara kamkamata Onyango, ngome hivi na hivi.
Dejan.
Kwa hiyo ni mchezaji asiokuwa na nidhamu. Hii wamekwenda tu na keki, lakini hamna kitu.
Hamna kitu. Hapo amesema Amada, na mimi nakumbuka miongoni mwa wasanii wa kundi la muziki hapa Zanzibar, Amada umelewa.
Nikikwambia aya, ndio maana ilikuwa trip, ndio maana nikwambie ilikuwa trip, ilikuwa
Amada AT huyo hapa hapa kwao hapa. Kwa yule ni Amada amelewa, yule anakunywa pombe, yule ni mlevi.
hatari, ilikuwa trip, ndio maana ilikuwa labda kama kaokoka juzi, lakini je, kaokoka na hasira yake?
Okra tumeambiwa ni Mkristo safi, anashinda kanisani. Alikuwa Alikama alikuwepo.
Unamwangalia kaokoka juzi na hasira yake? Ndio maana alivyokuwa Simba pale alikuwa trip shamba, trip gereji, trip shamba, trip gereji. Huwezi kumuona mechi tano akacheza zote, haiwezekani. Unamuona akacheza mechi mbili kabongonyoka, anarudi gereji, anatibiwa gereji, anarudi tena uwanjani.
Kwa yule alikuwa member kitambaa cheupe yule.
Hatari, wanamjua huko.
Unamjua?
Anatunza, alikuwa anatunza balaa. Alikuwa anatunza balaa.
Sasa kwa hiyo wenzao wamemchukua wanasema anashinda kanisani yeye Rosali, ajui hata pombe, ajui sigareti.
Hata mwanao akiwa mwizi utamtetea, huyu sio mwizi. Aya, kwa hiyo wewe waache, tutajionea wenyewe. Walimwengu wamekaa yao macho, watamwangalia anafika wapi. Si yule.
Si yule.
Walikuwa wengi hao. Walikuwa wengi, sijui mchezaji sijui namba 6, ukaona kiki imepungua. Ukaona walimleta mwingine yule Kishandu Sentafu Gift Fred anakuja kucheza hapa. Huko kwenye ligi hakuna. Walivyomleta walikaa beki sijui nini na nini, hakuna kitu. Walimleta yule mwingine nani, Makudubela, yule alikuwa mtu wa mashosho tu, na sasa hivi akiingia ni mapiano.
Mapiano.
Hamna kitu.
Kabisa.
Wakaja wakasema mambo mengi yalisemwa. Kwa hiyo hamna, tukae tu tusubirie.
Tusubirie. Bwana Ahmed Ally kaja na suti ya ubingwa hapa, tumempokea pale bandarini, akafungua suti akasema imetoka nchini Uturuki, kwamba ana uhakika ndoo hii safari hii mmeitolea macho kweli kweli, yani sio masiara mnaitaka. Unaiona kwa performance ya Singida, Azam, wenzenu Yanga, na nyinyi mnaona kama mwali mnaondoka naye huyu au tuombe Mungu?
Malengo yote ya Simba ni kuchukua vikombe vyetu, vikombe vyote. Si unajua cha kwanza nishati ya kapuni ninacho ofisini. Kuna kingine kilichopita? Hakuna. Bado tunaendelea na ligi, ligi mwendo wake mrefu, lakini nimekifuata hiki cha maji chumvi. Nacho nategemea kukichukua. Ahmedi mwache atambe. Awe na suti na nini. Ndio maana unawaona leo ukimwangalia Ashura UTI, lakini ukimwangalia na yule aliofungiwa mjomba Cholage, wote wanamchangia mtu mmoja tu.
Wote tunamchekea mtu mmoja.
Na kuna wengine wale machawa wa kawaida.
Unamaanisha kwamba Haji Manara na jeshi zima la Yanga wanamvamia.
Jana kuna mtu mimi nimekwambia mjomba Cholage.
Sasa unaficha umri huo, unaficha nini ukubwa wote huo?
Na vicha nini si ndo najua? Wao mjomba Cholage na wenzake Ashura UTI.
Mjomba Cholange? Na nani? Ashari
Na wale wengine. Jana kuna mtu katambulisha pale, wakati anatambulishwa Okra, kapewa maiki, anakwambia kwamba atacheza na atatupeleka makundi. Watu
Wao makundi level yao.
wewe kumsikia jana, atatupeleka makundi huyu.
Nimesikia na
Kwa hiyo hata sasa hivi hawajitambui hivi. Ukiwa kwenye jambo la Yanga, kama alivyosema mjomba Cholage, lazima akili kidogo iondoke. Sasa yule angerudi kwa mkewe, akapiga tahiyatu akarudi tena hapo, angesema vizuri, angepiga goti kidogo nyumbani kwa mkewe, angerudi hapa angekumbuka robo finali sio makundi.
Angepiga hapa karudi yeye nyumbani. Sio makundi.
Nikushukuru bwana, asante.
Nikushukuru sana ndugu yangu, shukrani. Dar es Salaam alafu unarudi.
Haya.
Dar es Salaam alafu unarudi mjini.
Kesho Dar es Salaam, alafu nitarudi tena.
Kwa hiyo tutakuwa Kizimkazi sana hapa.
Wazanzibari hapa hawana baya, Saidi Gaza, lakini Jabu wa Miss Engineer, kuna ndugu yangu Shabani, wako wengi, Mpeli Furniture hawana baya.
Wacha we.
Hapa ukifika Zanzibar kama niko nyumbani, si unaona kila anayopita Mzalamu, Wazanzibari hawana baya.
Wacha. Naona. Mzalamu.
Ni familia nzuri sana na wana upendo. Haya mashindano haya yangekuwa yanafanywa kila miezi 6 ili wapate burudani.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miladi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.